Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala dhalimin, wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, annahu ballagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, maudhui ya leo ni maudhui muhimu sana, kwa maana ni masala ya kuhusu jamii zetu. Vipi tutaleta utulivu katika jamii? Utulivu unakuja kwa mambo mingi: kusaidiana, kuambiana maneno mazuri, kupeana nasaha njema, kuishi kama Waislamu wazuri. Wewe ukiwa Mungu akuruzuku kuwa tajiri, ukaangalia wafanyikazi wako kwa jicho la huruma, unjaliwa kuwa na mamako ukamwangalia ukamtazama kwa vizuri, ama wazee wako ambao wako hai ukawalea, ukakaa nao kwa utu na ihsani. Una rafiki yako ukamwongoza katika njia njema, ukimwona potea unamwambia vizuri, ukafita na ukastiri aibu za wenzako, ukawa wewe ni wa kwanza katika kuinua hadhi za wenzako, na yoyote aliyovundikiwa ukawa tayari kumpa maneno mazuri. La umekwenda hospitali kumtembelea mgonjwa ukampa maneno ya kumliwaza. Lolote linalopatikana, hata ukakuta matapishi njiani, ikiwa unaweza kuchukua mchanga ukamwagia. Haya yote yanaleta natija katika jamii. Muhimu zaidi katika masala nitakayozungumza leo ni kwa mfano, wewe kama mume umepigiwa simu na mkeo ukaambiwa kuwa kwa bahati mbaya pengine kapoteza mimba yake. Maneno gani mazuri yeye wafaa umwambie mkeo? Maneno gani mazuri? Kwa maana wengi wetu tunakuwa na ile tunategemea mazuri tu, hatutegemei chochote cha kufanyika. Mume mwema, mume mzuri ni yule wakati mkewe yuko katika udhaifu, ameharibu kama ni mimba, amepoteza kama mtoto, ampe maneno mazuri, maneno kama alhamdulillah rabbil alamin, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, sisi tunatoka kwa Mwenyezi Mungu na tutarudi kwake. Ewe mke wangu, ewe mwanamke mwema, katika safari hii ambayo tumepita pamoja na tukajaliwa kiumbe, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa anakipenda zaidi kile kiumbe kuliko sisi, akakichukua kwa idhini yake. Mimi na wewe kama mke wangu tutabakia katika subra na tutabakia katika kutaka radhi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tutabakia katika kutaka rehema zake na kutegemea mazuri, na Mwenyezi Mungu atatujalia katika kauli zetu tuwe na kauli za kushukuru. Kwa kama mathalan tumepoteza kiumbe leo mke wangu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupenda sisi na anampenda alichochukua. Mimi nitakuwa na wewe kwenye udhaifu na kwenye furaha, kwenye dhiki zako na kwenye tafashi zako. Nitakuangalia mke wangu kwa jicho la huruma, nitakulea na nitakuhifadhi, nitakuliwaza katika masaibu yote yanayokupata. Kama vile mimi ninapotoka kazini, kama vile mimi ninapokuwa na dhiki, kama vile vile mimi ninapopata masaibu ya aina yote, ukawa uko tayari kuwa na mimi, basi na wewe unapofika katika masala kama haya, wewe kama mke wangu kupoteza kiumbe, mimi nitakuwa karibu yako, nitakupenda na nitakujali na mahaba yangu kwako yatazidi. Na Mwenyezi Mungu akujalie uwe ni mke ambao utakuwa na kauli za subra, uwe ni mke ambaye utakuwa na kauli za kushukuru. Na mimi Mwenyezi Mungu anijalie himma na ilham ya kuzidi kukuangalia wewe kwa vizuri, na tutashukuru na tutaswali na tutainua mikono yetu kwa kuomba dua kwa ya Rabbi, wewe ndio mweza, sisi ni waja wako dhaifu na wewe ni Mola wetu latifu. Tuongoze katika njia iliyonyoka, tuongoze katika njia ambayo wewe uko radhi nayo, na inshallah kwa uwezo wako ya Rabbi tujalie sisi wawili, mimi na mke wangu, tuwe katika subra. Hivi ndio namna, ama haya ndio baadhi ya maneno mtu afaa amwambie mkewe wakati kwenye dhiki, wakati amepata masaibu ya aina yoyote. Kwa sababu katika ulimwengu wa leo unaweza kukuta wanaume wengi ambao kwa mfano mke ampatikana na tabu yoyote ama dhiki yoyote, amepoteza mimba ama nini, akawa yeye badala ya kumliwaza yeye ndo bado amkashifu, labda ni watu wa kwenu, labda ni kadhaa, labda ni uchawi, labda ni hili. La, kuwa na maneno mazuri, kuwa na kaula sadida, mheshimu mke wako, mhifadhi. Fikiria anapitia mangapi. Usifikirie yeye kupoteza mimba. Je, kama yeye ndio roho yake ingetoka? Wengi wetu sisi tunakuwa na roho ngumu sana, na hili si jambo zuri.
Na pia familia zikisikia masala kama yale, mtoto ama mke wa mwanao amepitia masaibu kama yale, kuwa naye, kuwa katika ule msiba pamoja, muombeeni dua, mliwazeni kwa maneno mazuri, mfanyeni naye ajione kuwa ni mtoto katika familia. Na haya yote tukiyafanya, Mwenyezi Mungu ataleta taufiki. Mwenyezi Mungu atujalie sisi tuwe ni wanaume ambao tutakuwa wanaume wema kwa wake zetu. Mwenyezi Mungu atujalie sisi tutakuwa watu waja marahim. Mwenyezi Mungu atujalie sisi kila linalotupatikana katika majumba yetu tuwe ni wenye kustiri, kustiri aibu zetu, kuhifadhi mambo yetu, kupendana kwa utu na ihsan, kulea watoto wetu kwa njia nzuri, kuwafundisha akhlaq na tabia njema, kuamshana kuswali swala za tahajjud, swala za dhuha, kupeana maneno mazuri na kila saa kuliwazana na mwenzako unapomkuta kwenye idhlali ama kwenye dhiki, wewe wa kwanza katika kumliwaza. Na tukifanya mambo kama haya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataleta nuru katika ndoa zetu.